Wananchi wametakiwa kutunza na kudumisha usafi katika hospitali kuu ya rufaa ya Mnazi Mmoja ili kurejesha haiba ya hospitali hiyo pale wanapofika kupata huduma katika hospitali. Salma Suraga anasimulia taarifa hiyo.
Wito huo umetolewa na ndugu Bashiru Islahi Suleiman wakati akizungumza na Island TV mara baada ya kukamilika kwa zoezi la usafi katika hospitali hiyo. Ndugu Bashiru amesema juhudi zinazochukuliwa na wafanyakazi wa kampuni ya usafi ya Astonish kwa kushirikiana na uongozi wa hospitalini hapo, wapo baadhi ya wananchi wanashindwa kutathmini kwa kuchafua kwa makusudi kwenye baadhi ya maeneo yanayozunguka hospitali hiyo.
Sisi wenyewe pia kama wananchi, na sisi pia na tunapokuja katika jengo tulithamini ule usafi unaofanywa na wenzetu. Haimkini kwamba unapandisha ngazi, una kohozi lako unalitema kwenye ngazi. Hiki si kitu cha kawaida. Au una mafua yako umepiga hivi unapangusia, si kitu cha kawaida. Au umeona usafi hivi ulivyo, umekula biskuti yako au ganda lako la ndizi, si busara tena utupe tu, basi hata roho nafsi haikukatazi ukasema hapa panatupika hivi, tuwe kitu kama hicho.
Kwa upande wake, afisa afya hospitali ya Mnazi Mmoja ndugu Naima Zahir Nasor amesema changamoto kubwa ni uchakavu wa majengo, hivyo ameuomba uongozi wa hospitali kuboresha majengo hayo.
Changamoto kubwa ambayo tunaipata ni kwamba majengo yetu ya hospitali yanakuwa kidogo yako chakavu sana. Kama tukiangalia wodi yetu ya mifupa ya wanaume ya 34 orthopedic, tunaiona kwamba ni wodi ambayo wafanyakazi wanajitahidi kusafisha, lakini changamoto kubwa ile kuwepo ni majengo. Kwa hiyo unakuta kwamba floor yake au mafeni au labda kuta, choo na mambo mengine yanakuwa unaweza yakasafishwa, lakini hayasafishiki uzuri kutokana na ule uchakavu wa yale miundombinu iliyokuwemo mle ndani.
Meneja majengo hospitali kuu ya Mnazi Mmoja Mwembe Ladu na Kidonge Chekundu ndugu Abdi Fumsimai ameeleza hatua zinazochukuliwa katika kuboresha majengo ya hospitali hizo, hususan hospitali ya Mnazi Mmoja.
Na taarifa hizi kama mimi mkuu wa majengo nishaziwasilisha kwenye vikao tofauti, na tayari idara ya hospitali ya Mnazi Mmoja ishaifanyia kazi, na muda mchache tu kuanzia sasa hivi nafikiria tutaanza kufanya matengenezo kupitia mradi wa Badea. Kwa hivyo nafikiria kwa swala hili tusiwe na wasiwasi, muda mchache utaanza kufanyika matengenezo na mtaiona hospitali itabadilika Mnazi Mmoja kurudi kama zamani ilivyokuwa.
Halfani Musa Saidi na Mayasa Jabiri Idi ni miongoni mwa wafanyakazi wa kampuni ya usafi ya Astonish. Kwa pamoja wameshukuru uongozi wa hospitali ya Mnazi Mmoja kwa mashirikiano yao wanayoyatoa.
Tukitaka kufanya usafi maudini, tukikwambia relative watoke, hawatoki, tunapata matusi, tunaambiwa mnalipwa kwa pesa gani hizo. Lakini sisi tunawaambia tuondoke, tunafanya usafi. Tunamwaga maji, tunamwaga maji tena wanaondoka wanakuwa. Dakika kama kufyagia tunafyaga mo chini ya miguu. Wanakosa haraka, wakija askari tokeni, hawatoki, wanabanza kama kwenye ngazi humo. Alafu wakishaondoka askari wanakuja tena udini mle katikati, varanda, wanakuwa wanakaa.
Tunashukuru kwa kweli, mashirikiano yapo. Tunapohitaji kitu katika uongozi wa Mnazi Mmoja, basi tunazungumza nao, wanajitahidi kutupatia ushirikiano wao. Tunashukuru kwa kweli. Kwa hiyo tunachokiomba kwao kwamba waendelee kutujali kama wanavyotujali sasa hivi, kutokana na utaratibu wetu wa kazi na wao wenyewe wanauona.
Salma Soraga, Island TV.